Tulikuwa tupo kwa wanaume, si ndio, dokta?
Umenishtusha dokta.
Umeshtukia wapi tena?
Hiyo sababu za wanaume tunazopata UTI kidogo zimenishtua.
Umewahi kupata UTI?
Sikumbuki.
Sema, sema upone.
Sikumbuki kweli, nakuwa mwazi kabisa. Sikumbuki kupata. Sikumbuki, yani kwenye kumbukumbu zangu sikumbuki nishai kupata.
Hujai kuumwa, si ndio?
Sijai kuumwa.
Sasa huwezi kusema umepata kama hujai kuumwa.
Sijai kuumwa.
Au kwani unaweza ukapona bila kwenda kumuona dokta?
Mara chache inaweza kupona yenyewe, lakini kupona yenyewe inaweza kuwa pia imeleta madhara makubwa kwenye figo na njia ya mkojo.
Kwa ni muhimu ukaitibu.
Ni muhimu mara zote kupata matibabu ya UTI.
Sawa.
Mimi dokta bana, amenishtusha hapo kwenye njia za kusababisha UTI kwa wanaume.
Muulize, muulize, muulize.
Sasa hivi tumeona kuna kundi kubwa la wanaume ambao wanaibuka na wenyewe wanasema wana UTI. Sasa umeeleza sababu mbili kuu
Na sasa hivi ni wanaume nanili umesema tatu kwa katika wanaume 300.
kwa 100.
Ni wanaume watatu
Mimi naona sasa hivi inazidi.
Sasa inaweza ikazidi, na umenishtusha zaidi unavyosema hizi sababu hizi.
katika
Moja ni kama mtu hajakatwa suna, nyingine umesema ni kama mtu anafanya mapenzi kinyume na maumbile. Hizi ndo sababu kubwa hasa, ama kuna sababu
Kuna na nyingine.
hizi kwa wanaume hizi ndizo zinazoongeza hatari kubwa ya kupata maambukizi ya njia ya haja ndogo au ya maambukizi ya UTI.
ili tujuane vizuri huko mtaani?
Lakini inawezekana hawashiriki, lakini pia kuna sababu nyingine ambazo zinaongezea hatari ya kupata maambukizi kwenye njia ya mkojo. Kama nilivyosema kwamba kuwekewa catheter, mpira ambao unasaidia kupitisha mkojo, inaongeza hatari hiyo. Lakini pia kama ana mawe kwenye figo inaongeza hatari.
Kwenye figo.
Kama ana tezi dume pia inafanya mkojo unabaki, kwa wanaume pia inaongeza.
Kwa wanaume sasa hiyo.
Kwa hiyo kama hana sababu hizo, basi labda kufikiria sababu zile nyingine tulizozitaja zinaweza kuwa ndio sababu kubwa iliyochangia
Sababu
Sasa vijana kama hawa hapa wanaweza kuwa na hayo mengine uliosema?
kupata kwake.
takwimu zinasemaje dokta? Tuweke takwimu wazi tusaidie jamii.
Dokta anacheka.
Nacheka Dina Marios anavyotaka nizungumze. Kwa vijana kwa kweli
Maana hao waliotaja ni watu ambao wanakuwa na magonjwa makubwa makubwa.
magonjwa mengine kwa vijana sio rahisi kwa kijana mwenye afya njema kuwa na UTI.
UTI.
Pengine kuwepo na sababu nyingine, sitaki kuwalenga moja kwa moja kwamba pengine wanashiriki, lakini inawezekana ndio zikawa sababu hizo zinazo wapelekea wao kupata maambukizi.
Kwa hiyo tumekubaliana kwamba UTI kwa wanaume ni nadra.
UTI kwa wanaume ni nadra, inaathiri kiasi kidogo cha wanaume.
Okay. Cha wanaume.
Okay. Tuendelee dokta.
Sasa tuangalie labda UTI inayojirudia rudia na UTI sugu. Ni kawaida kwa wanawake kupata UTI inayojirudia. Tukisema UTI inayojirudia ni angalau mwanamke au mwanaume apate UTI mara mbili au zaidi katika kipindi cha miezi 6 au katika kipindi cha mwaka mmoja apate mara 3. Hiyo ndio tunaita UTI inayojirudia.
Imejirudia.
Na hii ni tofauti na UTI sugu. UTI sugu inasababishwa na usugu wa dawa. Unaweza kupata UTI leo mara moja, lakini hiyo UTI ukawa nayo hata baada ya kutumia dawa.
Yaani hujaitibu.
Ukawa hujapona.
Umetumia dawa lakini haukupona. Ile dawa haikuweza kuwaua wale wadudu.
Bakteria.
Hiyo ndio inaitwa UTI sugu.
UTI.
Lakini UTI inayojirudia rudia hii mara nyingi inakuja baada ya wiki 2 tangu umalize dozi ya dawa uliyoandikiwa.
Dozi.
Kwa hiyo ukipata UTI baada ya wiki 2, hiyo tunaita UTI imejirudia. Lakini kama umetumia leo dawa, dalili zikaendelea kuwepo, hii tunaita ni UTI sugu.
Kwa hiyo kwenye hii inayojirudia manake lazima uconfirm kwamba ilipona.
Na ndio lazima kuwe na uthibitisho kwamba ulipona, umepata maambukizi upya.
Okay.
Baada ya miezi kadhaa.
Baada ya wiki mbili.
Hapana, baada ya wiki 2. Kama umepata wiki 2, hiyo ndio tunaita UTI imejirudia. Nimesema ili useme Sasa tafiti zimeonyesha kwamba kumekuwa hapo na bakteria Ambao wamepata usugu wa dawa.
Kwa nini hii haisikii dawa?
Jioni ya leo.